Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kushangaza mtandao wa kijamii nchini baada ya kuzungumza kauli ambayo kiukweli watu wengi wamebaki mdomo wazi na kuamini kwamba kumbe bana ni kweli mama yake na Diamond alikuwa hataki kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na mzee mzima Diamond. Lakini wapo mashabiki ambao wanaamini kwamba huenda Diamond amempanga mama yake, lakini pia amempanga mama yake na Zuchu waweze kuzungumza vibaya sasa kwa mtandao wa kijamii ili waweze kutrend kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi bwana kubwa Diamond na Zuchu kama vile walipotea hivi kwenye game, kwa hiyo huenda wanataka kurudi kwenye game kinguvu. Na kama ilivyokuwa kawaida ya Diamond na Zuchu bana, huwa wameweza sana kuteka mitandao ya kijamii, kila wanachokitengeneza lazima kiende viral sana kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana hata hiki ambacho amekizungumza mama yake na Diamond, wapo ambao wamekiunga mkono kumhusu Zuchu, lakini wapo ambao kama vile wamemcrush hivi mama yake na Diamond kwa kusema kwamba mama yake na Diamond bwana huenda amepangwa na bwana kubwa Diamond ili aweze kuzungumza haya, kumpa ukubwa bwana kubwa Diamond aendelee kutrend kwenye mitandao ya kijamii, waendelee kujipatia ugali bwana. Sasa siku ya jana bwana, kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, mama yake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, amelizungumzia hili swala la bwana kubwa Diamond na Zuchu kuachana, na hii ni baada ya Zuchu juzi kati hivi kutangaza kwamba ameamua kumwacha bwana kubwa Diamond aishi maisha yake, lakini swala la project wataendelea kufanya kama kawaida, lakini swala la mapenzi yeye na bwana kubwa Diamond kwa sasa inatosha, kwa maana kwamba takriban miaka 3 ambayo Zuchu na Diamond walikuwa katika mahusiano, Zuchu ameamua kuvunja mahusiano yake na Diamond kwa jambo ambalo kiukweli watu wengi kama vile bado hawajaelewa mpaka hivi sasa nini ambacho kimepelekea kusababisha Zuchu na Diamond bana kuachana, lakini wengi wanahisi kwamba huenda tu ameamua kutengeneza trending kama nilivyokuambia hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomed. Sasa mama yake na Diamond bwana, kwenye hii interview amesikika akisema kwamba kwanza hakuwahi kuwa na ukaribu na Zuchu tokea amekuwa na bwana mkubwa Diamond, lakini pia hakuwahi kuwa na mawasiliano na Zuchu tokea amekuwa na bwana mkubwa Diamond, lakini kubwa zaidi ni kwamba hakuwahi kumpenda Zuchu hata siku moja tokea amekuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Na ameweka wazi juu ya haya ambayo ameyazungumza kwa kusema kwamba hakuwahi kuona sababu ya kumpenda mwanadada Zuchu kwa sababu yeye hakuwa anamfuatilia Zuchu kwenye nyimbo ambazo amekuwa akiziimba hata siku moja. Kilichomfanya yeye amfahamu Zuchu ni kutokana na Zuchu kuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa kwamba kuwa mfanyakazi wa mzee mzima Diamond. Hiko ndicho ambacho kimemfanya mamake na Diamond amtambue mwanadada Zuchu, lakini sio mengine. Lakini swala la mahusiano mamake na Diamond pia amelikataa kusema kwamba hakuwahi kutambua kwamba Zuchu na Diamond wapo katika mahusiano, kwa sababu Diamond hakuwahi kwenda kumtambulisha Zuchu nyumbani kwa mamake na Diamond. Lakini vile vile mamake na Diamond amezungumza kusema kwamba kitu ambacho anamshauri hivi sasa mtoto wake ni kwamba akae chini atulie, atafute mwanamke ambaye kwanza mwenye hofu ya Mungu, lakini pia ambaye anawajali wazazi, lakini vile vile awe na heshima na adabu, kwa maana kwamba mahusiano ambayo ametoka Diamond ni mahusiano ambayo kiukweli alikuwa akimchafua sana, kwa sababu Diamond huyu ambaye alikuwa naye alikuwa hana nidhamu, lakini pia hana heshima, lakini vile vile hana adabu kwa kile ambacho amekuwa akifanya, na hakuna mama ambaye anaweza akafurahia kumuona mtoto wake akiwa na mahusiano na mwanamke ambaye hana heshima, lakini pia hana adabu, lakini kubwa zaidi hana hofu ya Mungu. Alimaliza kuzungumza mama yake na Diamond kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini kwetu Tanzania, baada ya Zuchu kutangaza kwamba ameamua kumwacha Diamond aishi maisha yake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mama yake na Diamond kama vile amefurahia hivi kuona Zuchu ametangaza kuachana na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli mama yake na Diamond alikuwa akikipenda na kutamani kwa muda mrefu sana, kwa sababu kulikuwa kuna maneno ambayo yanaendelea kumtoka jamii kwamba Zuchu bana kuwa karibu na Diamond, kwanza alikuwa akimnyonya kipesa bwana mkubwa Diamond kutokana na hali ya kiuchumi ya Zuchu na mama yake, kutokana na mama yake kufeli hivi sasa kwenye industry ya muziki wa taarabu. Lakini vile vile wengi walizungumza kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda, lakini mama yake na Diamond ndio kitu ambacho alikuwa akikichukia sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hali ya uchumi, kwa maana kwamba umaskini wa Zuchu ndio umemfanya mama yake na Diamond kumchukia Zuchu, kwa sababu kipindi fulani hivi mama yake na Diamond alisha kuzungumza kwa mtoto jamii, ukiachana na hili ambalo amelizungumza siku ya jana kusema kwamba anataka mtoto wake awe na mwanamke mwenye nidhamu. Alishakuzungumza mama yake na Diamond kusema kwamba hapendi kumuona Diamond anakuwa na wasichana ambao hawana pesa, kwa maana kwamba nyumbani kwao hali ya maisha ni ngumu, kwa sababu anaamini kwamba mtoto wake atadrop kiuchumi, kwa sababu ametoka kwenye hali ya uchumi mgumu kabisa. Hivi sasa Mungu amewabless, amekuwa na maisha mazuri. Hataki kumuona mtoto wake akiwa na mahusiano na mwanamke ambaye hana uwezo wa kipesa, kwa sababu anaamini kwamba atamtegemea kwa asilimia zote. Ndio hiki ambacho kwa kionekana kwa mwanadada Zuchu kwamba ilionekana kwamba anamtegemea bwana mkubwa Diamond kwa asilimia zote. Sasa hicho ni kitu ambacho mamake na Diamond amekuwa akipendi kabisa, anaamini kwamba huenda Zuchu ange drop down uchumi wa bwana mkubwa Diamond. Ndio maana mamake na Diamond hivi sasa amekuwa akizungumza sana kwa mtandao jamii Crush swala la Diamond na Zuchu kwa katika mahusiano, lakini pia ameendelea kusisitiza kwamba hatamani kuona Diamond anasikika tena kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba yupo anatoka kimahusiano na mwanadada Zuchu, kwa dhahiri kwamba mama yake na Diamond kama vile amefurahia hivi kitendo cha Zuchu na Diamond kuachana. Lakini wapo mashabiki ambao wamemwataki sana mama yake na Diamond kwa kusema kwamba hapa ndipo ambapo anawafanya mashabiki waamini kwamba huenda kwa labda ni kweli mama yake na Diamond anatoka kimahusiano na mtoto wake, kwa sababu kitendo cha mama kumuonea wivu mtoto wake wa kiume ni swala ambalo la fedhea kweli kweli, especially hapa nchini kwetu Tanzania. Ni bora tu angemshauri mtoto wake, lakini sio kumpangia wanawake wa kuoa. Lakini kitendo cha yeye kumshauri, hata kumshauri tu haipaswi yeye mama kumshauri mtoto wake, kwa sababu swala la mapenzi ni swala ambalo la watu wawili, baina ya mwanaume na mwanamke wake. Sasa wewe kama mama kuingilia kati swala la mahusiano ya mtoto wako ni swala ambalo kama vile sio zuri, na baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba hawakupendezwa na kitendo cha mamake na Diamond kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu hana heshima, hakuwahi kumpenda Zuchu, ni bora angekaa kimya tu, kwa sababu imeonekana kwamba dhahiri shida kwamba yeye ndiye ambaye amepelekea kusababisha Zuchu na Diamond kuachana. Kwa hiyo baadhi ya mashabiki wameamini kwamba sababu kubwa ya Diamond na Zuchu kuachana ni mama mzazi wa Diamond, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimchukia mwanadada Zuchu. Kwa hiyo Zuchu ameona ni heri aachane na Diamond aishi maisha yake, kwa sababu kipindi fulani hivi pia Zuchu alishawahi kuzungumza wakati ameachana na Diamond kwa mara ya kwanza, aliweka wazi kusema kwamba ndugu zake na Diamond amekuwa akimtumia Diamond ili amdhalilishe mwanadada Zuchu, lakini pia amchafue Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Ndio hiki ambacho kimejidhihirisha siku ya jana baada ya mamake na Diamond kuzungumza haya kwenye mitandao ya kijamii. Ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki na kuonekana kwamba kama vile wamechukizwa hivi na kitendo cha mamake na Diamond kama vile kumpangia hivi mtoto wake wanawake wa kuoa baada ya Zuchu kuamua kusign out kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Lakini wapo ambao wamemshauri Zuchu kusema kwamba ni heri asiondoke bwana mkubwa Diamond, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimjua Zuchu, watu wengi wamekuwa wakimfuatilia Zuchu kutokana na mgongo wa bwana mkubwa Diamond. Kitendo cha Zuchu kuondoka Wasafi, basi na jina lake litapotea, lakini pia hata muziki wake ambao amekuwa akifanya mwanadada Zuchu hautaweza kwenda viral kama wenzie. Mfano mzuri ni mzee mzima Rayvanny, tokea ameondoka Wasafi hakuna chochote ambacho anakifanya watu wakikifuatilia. Bwana mkubwa Rich Mavoko na wasanii wengine wengi sana ambao walikuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanaweza sana kucheza na mitandao, na ndio maana amekuwa akijipatia jina kubwa sana. Kwa hiyo kama Zuchu ataondoka na maisha ya Diamond, basi afahamu tu ya kwamba swala la muziki kwa upande wake lazima litapotea. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiko ambacho nimekusogezea mpenzi Fadubo Media kwamba mama yake na Zuchu, amini mama yake na Diamond, hapa namzungumzia bibi Khadija, amini Bi Sandra aka Mama Dangote, kuweka wazi kusema kwamba hakuwahi kumpenda Zuchu, lakini vile vile hakuwahi kumsupport Zuchu kwa kitu chochote kile, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinamfanya aweze kumsikia Zuchu ni kwa sababu yupo karibu na mtoto wake bwana. Lakini pia amemshauri mtoto wake kusema kwamba atafute mwanamke ambaye mwenye hofu ya Mungu, lakini pia atafute mwanamke ambaye mwenye adabu, lakini vile vile ambaye anapenda familia especially ya mama yake na Diamond. Sasa wewe mpenzi Fabo Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond? Nadhani kwamba ni vizuri kweli mama kumpangia mtoto wako wa kiume aina ya mwanamke kuwa naye, lakini vile vile unasema kwamba Zuchu atajisikiaje juu ya kile ambacho amekuwa akizungumza mama yake na Diamond, na unaamini kwamba ni kweli mama yake na Diamond ndio chanzo ambacho kimepelekea kusababisha Diamond na Zuchu kuachana? Ukidrop comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea, tutapita nayo video. I hope umeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo vipengele kale ambako trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la kwa subscribe. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.